Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, kwa mara ya kwanza naibu wa rais aliyetimuliwa mamlakani, namzungumzia Mheshimiwa Rigathi Gachagua almaarufu kama Riggy G, amejitokeza na kuweza kuwasuta wale ambao ni wabunge ambao walipitisha hoja ya kuweza kumng'atua yeye mamlakani. Kulingana na Rigathi Gachagua ambaye amezungumza hii leo, ameweka wazi kwamba sasa wabunge ambao waliweza kuchangia pakubwa kuweza kung'olewa mamlakani kwake wanafaa sasa kuweza kutumia hiyo bidii tena kuweza kuwafanyia wananchi kazi. Kulingana na Mheshimiwa Rigathi Gachagua, anasema kwamba sasa wabunge hao sasa wanafaa kuweza kuwafanyia Wakenya maendeleo na vilevile kuweza kupitisha ile ambayo ni ama mswada wa kuhusiana na masuala ya kahawa hapa nchini Kenya. Kulingana na mheshimiwa yule ambaye ni Rigathi Gachagua, anasema kwamba sasa viongozi hao wanafaa kuweza kuchangamka kwa sababu walikuwa mstari wa mbele kuweza kumng'atua yeye mamlakani na sasa wanafaa kuweza kuwafanyia wananchi kazi. Aidha, Rigathi Gachagua ameweza kutuma onyo kali kwa wale ambao ni wapinzani wake akisema kwamba wanangojea serikali ya Rais William Ruto mwaka wa 2027. Hii ikiashiria kwamba sasa Rigathi Gachagua ametangaza vita vikali dhidi ya serikali ya Kenya Kwanza. Hebu tuweze kusikiza tu Mheshimiwa Riggy G akizungumza.
Ile kazi Rigathi Gachagua alifanya mwaka 2 ya kupigana na pombe, ya kuokoa watoto wetu na vijana wetu. Tafadhali, hata kama hamtaki Rigathi Gachagua, wacheni hiyo kazi yake isimame, isaidie watoto wetu, si ndio? Todo hao vijana wetu walikuwa wamepotea kwa pombe, na tumefanya kazi mingi sana, na nimeona hiyo pombe imeanza kurudi. Watu wamenizungumzia leo asubuhi, oh, kiongozi wetu tangu uanze kusumbuliwa hii pombe imeanza kurudi. Ningetaka kuuliza wale wako na nafasi ya kuhudumia wananchi, msirudishe hii pombe ati ndio kazi ya Rigathi Gachagua ionekane ni ya bure, kwa sababu Rigathi Gachagua mwenyewe hatumii hiyo pombe, bibi yake hatumii, watoto wake hawatumii. So sie mnaumiza watoto we. So tungetaka kuuliza tu kwa heshima tupate nafasi. Na hata Bwana Ndegwa Njiru amesema hata rais hatuna shida na yeye. Sisi unajua tunataka tumpatie nafasi hiyo miaka 3, zile ahadi alipeana afanye nini? Atimize, si ndio? Ndio arudi kwetu tena, si ndio? So kila mtu apewe nafasi yake afanye kazi yake, kwa sababu sisi tulitoa ahadi mingi sana, na mimi ninajivunia ya kwamba katika kazi rais alinipea ya kahawa, tulifanya kazi kubwa sana ya kuleta reforms, na Coffee Bill 2023 iko katika bunge la kitaifa, na tulifanya kazi sana na Seneta Murango, Gacheri na wengine, muongeleshe hawa. Ile speed walitumia kunitoa, watumie hiyo speed kupitisha hiyo bill ya kahawa. Ipitishwe na usiku iwekwe kwa Kenya Gazeti, na asubuhi rais apelekewe aweke nini? Si hii ya kunitoa ilikuwa haraka sana. Hii ya kahawa imekaa mwaka moja. Sasa tunataka kuwauliza wabunge wetu, hasa wale wametoka.